Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayenisikia na kunitazama kwa muda huu. Leo nataka nizungumzie sadaka. Usitoe sadaka kama sehemu ya kumuomba Mungu msamaha. Toa sadaka iliyo kamili kwako na kwa Mungu pia. Maana yake kutoa sadaka ni unatoa sadaka kama shukurani, lakini sio kama sehemu ya kumuomba Mungu msamaha. Maana yake nikizungumzia hilo unaweza ukanielewa tofauti. Sadaka, unapoenda kutoa sadaka, angalia sadaka hiyo umeipataje. Angalia sadaka hiyo inalenga nini. Unaweza ukawa wewe ni mzinzi, mfano kwa wanawake niseme hivyo. Unaweza ukawa wewe ni mzinzi unajiuza, ama umepewa na mtu wako ambayo amekupa katika njia isiyo sahihi. Unasema kwamba hii hela nimeipata lazima niitolee sadaka. Hiyo sadaka haiwezi kuwa na maana yote mbele za Mungu, wala haiwezi kuwa ni kigezo cha Mungu wewe kukusamehe. Haya, kuna wengine ambao ni mafrimason, wamepitia njia ambazo sio sahihi, uganga wa kienyeji, wana hela nyingi, mfano hela za majini, vitu tofauti tofauti ambazo ziko kinyume na Mungu. Lakini watu hao wanakuwa mstari wa mbele kutoa sadaka, na sadaka wanazitoa sio sadaka ya kawaida. Akitoa kwenu unajua kwamba huyu mtu katoa sadaka, mpaka kila mtu anasema naam. Mawazo yake anajua kwamba Mungu labda atamsamehe kwa kile ambacho alichokifanya. Kamwe Mungu hawezi kuhongwa, kwa sababu vyote ni mali yake, isipokuwa ulichokipata sio mali yake. We kamuhonge shetani aliyekupa hivyo, lakini kwa Mungu acha kuja kujionesha, acha kuja kufanya kitu ambacho hakina msaada mbele zako. Pia nikisema hivyo, wengine huwa mnalazimishwa. Hata watumishi ambao wanawamiliki, niseme kwamba ndo viongozi wenu, wangeweza kuwashauri. Wala anakujua wewe unauza pombe, anakujua wewe unashinda baa, anakujua wewe ni mzinzi hatari, lakini anachokusisitiza kwake ni sadaka. Hajawahi kukwambia utubu, hajawahi kukwambia uache dhambi. Anachosisitiza kwako ni nini? Ni sadaka. Nataka nizungumzie kitu kimoja. Sadaka haitoweza kukusaidia hata siku hii, hata siku moja, ikiwa hujaitoa kwa kuwa wewe ni mkamilifu. Kitu ambacho kitakusaidia utubu na kuacha dhambi. Ukitubu na kuacha, ukitoa sadaka, Mungu ataitazama kwa viwango vyote. Hata usipotoa, Mungu atajua kwamba huyu mtu ana moyo, ananipenda mimi, kwa sababu Mungu hatuna cha kumpa sisi ambacho anaweza akasema kwamba hiki mimi naweza nikasema kwamba oh, ngoja nifanyeje. Kumbuka watumishi wengi wanaishi kwa sadaka zenu, na hizo sadaka zenu ndizo zinazowasaidia. Biblia inasema hivi, si wote wanaosema Bwana Bwana ndio watakaoona ufalme wa Mungu. Wengi wanasisitiza sadaka, unampa sadaka, lakini mwisho wa siku hata yeye mbingu hana mlango, mbingu wala haendi. Sasa wewe unapotoa sadaka naye anakuambia toa sadaka, nyewe wote mnapotea. Utakuja kurudia sadaka yako utakapokuwa unaona mtumishi wako aliyekwambia toa sadaka huko anapigwa, afu nawe unapigwa. Mtaanza kugombana huku milango imeshafungwa, mtagombania nyuma ya milango, mtagombana, afu shetani atasubiri nani atakufa mapema. Anamwambia banika yule, anambia banika yule. Kwa hiyo sadaka utakuja kulia sadaka yako. Tubu dhambi ndugu yangu, usije ukalia. Tubu dhambi ndugu yangu, ili wakati ukifika iwe ni kitu ambacho utafurahia, ili uonekane mtu wa maana, kwa sababu mbingu hainunuliwi, mbingu hainunuliwi. Nimezungumzia sadaka. Barikiwa sana kwa kunisikiza na kunitazama.